Kisa Mwipiana kwa taarifa hiyo. Na wakulima wa zao la korosho wilayani Liwale mkoani Lindi wametakiwa kufuata maelekezo ya serikali yaliyotolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika yanayowataka wakulima hao kufungua akaunti kwa ajili ya kupitishia malipo ya fedha zao. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa wakulima wa zao hilo mjini Liwale, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha msingi Umoja Hassan Mpako amesema utaratibu uliotolewa na serikali unalenga kudhibiti wizi wa fedha za wakulima unaofanywa na majambazi na baadhi ya watendaji wa vyama vya ushirika wasiokuwa waaminifu.
Kwamba hiyo ni dhamira njema ya serikali. Unaweza wakaja watu mafundi hapa wakaongea vizuri sana, lakini serikali imeshasema hivyo. Ni jukumu letu sisi kufuata.
Kwa upande wao wakulima wa korosho wilayani Liwale wameipongeza hatua hiyo ambayo itawasaidia wakulima kupata malipo yao kwa uhakika na pia kukopesheka kwenye taasisi za fedha, huku wengine wakipendekeza utaratibu huo uanzie kwa wale wenye korosho kuanzia tani 1.
Tunapofika mahali serikali inatekeleza mambo yetu tunayotaka wakulima, tuseme asante. Sisi wanamviwata kuna kauli mbiu yetu tunasema mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe, kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba wewe ukiwa na msimamo, leo iko hivi, nisipeleke sokoni, inawezekana. Lakini kwa mfumo huu unaokuja, sisi tunasema wakulima tunashukuru, na nishawishi wakulima wenzangu wa wilaya ya Liwale.
Hizi kwamba kilo 10, kilo ngapi, huyo apewe. Mwenye kuanzia tani 1 aingiziwe kwenye akaunti, lakini kilo 2 mlembwe kwa mwenye anajua. Naomba utufikishie salamu huyo tarehe 27.
Serikali kama iliona wakulima watendewa haki zao za kimsingi, wangekwenda kwenye matabaka. Kuna mtu mwingine anavuna debe mbili apeleke kule, watoto watakufa njaa.
Chama cha msingi Umoja AMCOS cha mjini Liwale ni kati ya vyama vya msingi na ushirika vinavyounda chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.